الرحمن الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجمع لنا خيري الدنيا والأخرى كما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، قال السيد المؤلف الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. الفصل الرابع والعشرون، فصل 24. أسمى: اعلم أن الرفق في جميع الأمور مطلوب ومحبوب ومرغب فيه شرعا وعقلا. الإمام الحداد katika kitabu hiki Al-Fusul al-Ilmiya wal-Usul al-Hikamiyya atuingiza katika faslu ya 24 akisema: i'lam, sikiza uzuri, jua anna rifqa, kuwa upole, fi jamii al-umuri, katika mambo yote, matlubun, ni jambo ambalo linatakikana, wa mahbubun, na ni jambo ambalo kwamba lapendekeza, wa muraghabun, na ni jambo ambalo lasisitizwa, fihi, katika jambo hilo, shar'an, kisheria, wa aqlan, na kiakili. Wayati bihi wa ma'ahu min almatalibi wal khairat ma la yataatta mithluhu wala qaribu minhu ma'a al-unfi wal kharaf. Na huja pamoja na upole katika mambo yote, matakwa na khairati ambapo kwamba hayapatikani hayo mfano wake wala karibu nayo, pamoja na ukali na pressure, kharafa, yani unfu, ugumu, ukali. Warifqu sifatu alhukamai waruhama, na upole, utaratibu katika mambo ndio sifa ya hukama, wale wenye hikma, arruhama, waliokuwa marahimu, min ibadillah, katika waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina, ambao istafa, aliowachagua Mungu. Mungu atujalie katika hao. Qala Allah Ta'ala fi wasfi nabiyihi sayyidil bashar, Mwenyezi Mungu asema katika kumsifu mtume wake bwana wa viumbe wote, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, akimwambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rahma ya Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wewe Muhammad umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungelikuwa wewe ni mkali, mgumu, mzito wa moyo, thakili. Wale bana yule, wale bana thakili bana, hebu ngoja nimwepe mimi. Lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia. Lakini wakupapia kama nyuki wanavyoipapia asali, kwa sababu wewe ni mtamu. Sallallahu alayhi. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, ndio wakawa pambizoni mwako, kila mmoja atakakuwa karibu na wewe. Waliokuona Masahaba na ambao walikuja baada yako wewe hawakukuona, pia huwa wakitamani kila saa wakuone, kila saa wewe na wewe. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema khudhil afwa, amwambia Bwana Mtume Muhammad samehe, waamur bil urfi, amrisha mema, wa a'rid 'anil jahilin, na wapate mgongo usiwatizame wale wazuka wajinga. Waqala, na Mwenyezi Mungu asema katika kuwasifu waja wa Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na waja wa Mwenyezi Mungu wale ambao watembea katika ardhi taratibu pole pole, si shindo. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na wakati wainga wakiwahutubia wakianza kutukana na kwa maneno wao hunena maneno ambayo yatawapasishia salama. Bwana salama baba, ndio tunaitaka sisi. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad asema inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole na apenda upole katika mambo yote. Alhadith. Waqala alayhi salatu wasalam, ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zana, haupatikani upole katika jambo lolote isipokuwa hulipamba lile jambo. Wala nuzi'a min shay'in illa shana, na wala upole hautolewi sehemu yote isipokuwa hutia ile sehemu. Wa maana rifq, na maana ya rifq nini? Muhawalatu al-umuri wal akhdhi fiha bil-lutfi wal-yusri, ni kujaribu kufanya mambo na kuyatekeleza kwa upole na kwa wepesi, ndio rifqi. Walwaqari, na upole, utaratibu, watawdiati, na kukiweka kila kitu pahala pake kwa wakati wake vinavyostahiki. Wa fil hadithi annahu alayhi salatu wasalam ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma, katika hadithi Mtume hakuchaguzwa baina ya mambo mawili ila Mtume akilikuwa akichagua lile ambalo kwamba ni jepesi zaidi. Ma lam yakun ithma, mwidi itakapokuwa si dhambi. Fa in kana ithman, ikiwa ni jambo la madhambi, kana ab'ada an-nasi anhu, ilikuwa ni katika watu wanaokaa mbali nalo zaidi kuliko mtu yoyote. Wayahtaju lirifqi bilkhususi hajatan kabiratan arbabu almaratib min an-nas, na wahitajia kuwa na upole hasa tena haja iliyokuwa kubwa watu makhususi gani hao? Arbabul maratibi, wenye vyeo, minan nasi, katika watu, min ahli alwilayati, katika waliotawalia mambo, walmanasibi, vyeo, ad-diniya, vya kidini, wadunyawiya, na vya kidunia. Wabihi yataallafuna an-nasa wa yuhsinuna siyasa, na kwa sababu yaona upole watakapokuwa nao ndio watazoeana na watu, raia wao watakuwa karibu na wao, na watakuwa na siasa iliyokuwa mzuri, upekeshaji mzuri, lahum, kwa wao, wayatimu lahum bihi ma hum bisabilihi min ijtima'i alkalimati alayhim, na yatatimia kuwatimilia wao bihi, kwa sababu ya hono upole, kwa yale ambao wao wako katika njia yake, watu ya kuwa kilima chao ni kimoja kwa sababu yao wao. Wakiwa wakali na hawaambiliki, basi hayatapatikana haya malengo kwamba ndio malengo ya wao kukalia vile vyeo na ile manasib, madaraka. Wa kathratu al-atba'i lahum, na kupata wafuasi wengi katika kuwaunga mkono, litapatikana hilo. Wa tawaffuri al-akhdhi anhum, na kuweza kuchukua kwa wingi kwa wao. Waman lam yakhudh birrifqi min ar-ru'asa'i al-matbu'ina wa akhadha bididdihi, na ambaye hatakuwa mpole katika wakubwa wenye kufuatwa na akaamua kushika kinyume cha upole, min al-unfi wa shidda, Kutokana na ukali na upasito na uzito ugumu. Faqallama yatimu lahu amrun wa tajtami'u lahu kalima, ni bahati mno kilma kikawa kimoja kwa ajili yake na jambo lake likaweza kutimia, liko mbali. Wa in waqa'a dhalika, na likituka hilo likipatikana kwamba watu wamekuwa kitu kimoja na kilma kimekuwa kimoja, basi qalilan li ba'dhi man yakunu kadhalika, ni uchache mno kwa baadhi ambao kwamba huwa kwa namna hiyo. Fayakunu bidhahiri duna albatil, inakuwa wale watu wameshikana kwa kilima kimoja na wamekuwa chini ya toa yake pamoja, ni kwa dhahir tu, duna albatil, siko ndani. Maa alkarahiyati walishmizazi walistithqali, pamoja na kuwa ndani yao wanungunika, salala, Mungu hamuondoshi, haumaliziki wakati wake uno bana. Sawa sawa, Maulana, tumekusikia sisi bana, toa kwa wewe. Huwa ni dhahiri tu ile, kwa sababu wajua uovu wako, wakikataa chuma wanacho, yani huwa mbiliki. Fadhahara, kwa maelezo haya yamekuwa wazi, anna rifqa, ya kwamba upole huwa alkhairu as-sarif, niyo ndio khairi yote. Wa annahu la yanbaghi lilinsani alaqil, na kwamba haitakiwi kwa mtu mwenye akili an yuhawila shay'an min al-umuri illa bihi, kujaribu kufanya mambo katika mambo illa pasina kuwa na upole. Siyama ma yataallaqu minha binnasi, hasa hasa mambo ambayo yafungamana na watu, min khasin, kutokana na watu hasa, ka ahli, kama mtu watu wake wa nyumbani, wa auladihi, watoto wake, wa khudamihi, wafanyikazi wake, wa min amin, na kwa watu wa kawaida wote, ka ghairihim, kama mfano wa soko hao. Wala yanbaghi lahu an ya'jila anhu, wala haitaki kwake mtu atoke katika upole akauacha. Wa huwa yumkinuhu an yuhasila matlubahu, na hali ya kuwa kwa pamoja na upole yamkinika yeye kupata matakwa yake, wa maksudahu, na makusudi yake, maahu, pamoja na kuwa na upole, walau ala tarakhin, hata kama ni kwa baadaye, kwa kuchelewa taratibu baba. Wa amma idha khafa min fawati almatlubi au tashawushihi ma'a ar-rifqi wal-lutfi kama qad yaqa'u dhalika nadiran, tutaendelea mbele kesho. Allah rasulu a'lam, amantu billah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim al-aziz al-alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dhahara ad-dahirin. Qala sayyid al-muallif al-habib an-nasib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Sheikh Abubakar bin Salim fakhr al-wujud, mata'ana Allah بحياته ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. كثرة الذكر لله تعالى السمة السابعة، alama ya saba ya watu wa tasawuf. Alhabib Umar akwambia ni kathratu dhikri lillahi ta'ala, ni kumtaja Mungu sana. Katika kitabu hiki Mahiyatu Tasawuf wasimatu ahlihi, uhakika wa tasawuf nini na alama za watu wa tasawuf, watu wa tariqa ni zipi? Alama yao ya saba ni kathratu dhikri lillahi ta'ala, ni kumtaja Mungu kwa wingi. Fa inna kathrata dhikri lillahi min arkani tariqihim, kwani kumtaja Mungu kwa wingi ni katika nguzo za tariqa yao ya tasawuf. Bal huwa almuawwalu alayhi bilhudhuri ma'a Allah, bal ndilo ambalo kwamba litegemewa hilo katika tariqa yao ya tasawuf, pamoja na kumtaja Mungu na huku ahudhuria mtu wakati akimtaja Mungu. Baada tathhiri albatini min alkhaba'ith, baada ya kutahirisha za ndani za moyo wako na uchafu wote, kibri na vinginevyo. Wa huwa manshuru alwilaya, na huo huko ndiko kunyoshewa sasa wilaya kuingia katika uwali. Qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mungu kwa wingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabih asubuhi na jioni.
Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, yeye Mungu ndiye ambaye awasalia nyinyi na malaika wake mutakapoyafanya hayo, Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, awatoe nyinyi Mungu katika magiza awatie katika nur na miangaza. Wa kana bilmu'minina rahima, na uwe Mwenyezi Mungu siku zote kwa waumini ni rahim, ni mpole. Waqala ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni wakikusudia dhati ya Mungu tu. Watu kama hao Muhammad, kuwa na wao, subiri na wao. Wala ta'du ainaka anhum, wala usipondoe jicho lako ukawatizama wengine ukawaacha hao. Turidu zinata alhayati dunya, wataka pambo la dunia. Watu wa dunia waache na dunia yao, wewe kaa na wao. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie asema, inna Allaha yaqulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ana mimi Mungu, maa abdi, niko pamoja na mja wangu, ma dhakarani, mwida atakapokuwa yontaja, wataharakat bi shafatahu, na yakatingisika kwa ajili yangu mimi midomo yake. Rawahu Ahmad ibn Majah bi isnadin hasan wal Bayhaqi wa Ibn Hibban an Abi Hurairah, wa rawahu Ibn an-Najjar wal Hakim wa qala sahih al-isnad an Abi ad-Darda. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume asema, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu asema, ana mimi Mungu, inda dhanni abdi bi, niko katika dhanna ya mja wangu vile anavyonidhania. Wadhununa jamilatan hiya wasilatuna ilayka fala tukhayyibna, dhanna zetu ni mzuri kwa Mungu wetu. Mungu asema mimi niko katika dhanna ya mja wangu vile anavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na yeye mja wangu wakati atakapolikuwa yonitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi, akinitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja mbele za watu kwa sauti, dhakartuhu fi mala'in khairan minhum, nitamtaja na mimi mbele ya watu bora kuliko wale. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban. Kisha uje utuambie kuleta adhkari kwa sauti haifai. Mungu akwambia ukinitaja katika nafsi yako mimi nitakutaja kwa siri katika nafsi yangu. Ukinitaja mbele ya watu nitakutaja kwa sauti mbele ya watu bora kuliko wale waliomtaja mbele yao. Wa an Abdullah ibn Yusuf ibn Busr anna rajulan qala, Abdullah ibn Busr asema pana bwana mmoja alisema, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, inna sharai al-islami qad kathurat alayya, mambo ya Kiislamu yamekuwa mengi kwangu mimi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, nielezee jambo ambalo kwamba nitashikamana nalo kufanya yote siwezi. Darasa nihudhurie mimi, darasa nitoe mimi, adhkar nilete mimi, swala nswali mimi, sunna swala nswali, saumu nswali, saumu mfunge mimi, qiyamul layl nisimame mimi, itikafu nketi mimi, kazi nikafanye mimi. Mambo ya mengi mno Rasulullah, hebu niambie jambo ambalo kwamba nikilifanya itakuwa. Qal, Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa maji maji kumtaja Mungu. Fanya shughuli zako zote wewe, lakini kila saa wewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana, vipi hali mzima, habari ya siku? La ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Aha, kweli, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na huku waendelea na adhkar. Wa an Muadh radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Sayyidina Muadh akinukuu kwa Mtume Muhammad asema, ma amila adamiyun amalan anja lahu min adhabillahi min dhikrillah, hakufanya mwanadamu amal ambayo itamuokoa zaidi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kuliko kumtaja Mungu. Qalu, masahaba akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa an tadriba bisayfika hatta yanqatiya, Ila wakati utakapopigana na upanga wako mpaka upanga ukavundika. Thumma tadribu bihi hatta yanqati'a, kisha upigane nao mpaka uvundike kabisa. Thumma tadribu bihi hatta yanqati'a, ndio kidogo hapo utakuwa wewe wafikiria katika daraja. Lakini mwingine yoyote amali atakayoifanya haiwezi kumuokoa zaidi na adhabu ya Mwenyezi Mungu zaidi ya itakapomuokoa mtu dhikrullah. Wa an Abi Talha an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala, asema bwana Mtume Muhammad, atani almalak, amenijia mimi malaika, faqala ya Muhammad, ya Muhammad, ama yurdhika anna rabbaka yaqulu annahu la yusalli alayka ahadun min ummatika salatan, huridhiki ya Muhammad kwa kuwa hakuna yoyote atakayekusalia sala moja katika ummati wako, illa sallaitu alayhi ashra, isipokuwa Mungu akwambia namsalia mara 10. Wala yusallimu alayka ahadun min ummatika, wala hakusalimia yoyote katika ummati wako taslimatan, salamu moja, illa sallamtu alayhi ashra, isipokuwa namsalimia mara 10. Qultu bala ay rabbi, Mtume akasema rabbi, nimeridhika kwa hilo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, inna aqrabakum minni yawm al-qiyamati fi kulli mawtinin aktharukum alayya salatan fi dunya, wale ambao watakuwa karibu na mimi siku ya kiyama katika kila sehemu, katika kila kituo, ni wale ambao watakuwa ni wenye kunisalia zaidi mimi duniani. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, Mtume asema mkipita katika viwanja vya peponi lisheni. Qalu, masahaba akasema, wama riyadhul janna, na ni vipi hivyo vikao mabustani ya peponi? Qala hilaqu dhikri, vikundi vya dhikri, watu wameketi vikundi kwa vikundi wakimdhukuru Mungu, hizo ndizo riyadhul janna. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu wa Abu Ya'la wal Bayhaqi wa Tabarani. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن لله ملائكة سياحين في الأرض. Tutasoma kesho insha Allah taala tukamilishe sima ya asabi, alama yao ya saba watu wa tariqa, watu wa tasawuf ni kumtaja Mungu kwa wingi, pana kulalala, pana kughafilika. Biniyati shifa wa daf'i albala wa nuzul albaraka min as-samaa وقبول الأعمال والدعاء ببركة سيد الأنبياء والحشر مع الكمل السعداء والسلامة من اللقاء، أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويفرج الكروب ويحفظنا بما حفظ به الذكر وينصرنا بما نصر به الرسل ويلطف بنا فيما جرت به المقادير ويهون علينا كل عسير. ونسأل الله الكريم أن يسد الديون ويرضى الخصوم عنا وعن جميع المسلمين جامعة وشاملة، لكل نية صالحة دافعة لكل بلية وأذية، وحسن الختام وبلوغ المرام، ونختم بها وإلى حضرة خير الأنام سيدنا محمد المصطفى ألف ألف الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع، ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة والرزق رزاق وسع عيوننا، جدنا بالمطلوب والفراج مثل أيوب فرحة يعقوب حين زالت الأحزان. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا قربات لنا في ديننا مع أهل
القطر أنثى وذكر، ربي وفقنا ووفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخل أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا الرسل، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه الناس شفاء وعلى الآل
الكرام الشرفاء
وعلى الصحب مصابيح الغرار.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.